Kwamba wito umetolewa kwa mataifa barani Afrika kuimarisha mifumo yake ya kiafya ili kusaidia katika utekelezaji wa mpango wa afya bora na nafuu kwa wote, yani UHC. Yamejiri katika kongamano la afya la ukanda wa Afrika Mashariki ambalo limewaleta pamoja washikadau katika sekta ya afya kujadili jinsi ya kuzuia magonjwa na kuimarisha afya ya jamii kwa jumla. Katibu katika idara ya afya ya umma Mary Muthoni alisema kwamba Kenya ipo mbioni kubaini mbinu za kufadhili sekta afya ambayo imepata pigo kufuatia kukatizwa kwa ufadhili na serikali ya Marekani. Halikadhalika anahoji kwamba bima afya SHA ni kitovu cha utoaji wa afya bora kwa wote.
There's the issue of funding. How much can we use to fund prevention and promotion of diseases? Many times, and if you look at the 50% diseases that are in the country are preventable. If we can be able to take care of high levels of hygiene at the bottom of the pyramid, at our households, then even the cost of treating these diseases is going to come down drastically.
And so this conference is really looking at a range of issues that support health promotion, thinking about communication, community engagement, and how we can really support communities to engage with governments, to make their needs known, and to support effective policy choices and resource allocation so that everybody in Kenya and in the region can secure healthy outcomes.
Bangi inayokisiwa kuwa ya kima cha shilingi milioni 12.9 imenaswa ndani ya nyumba moja katika eneo la Tarakwiti mjini Isebania. Kulingana na kamanda wa polisi wa Migori Francis Nguli, nyumba hiyo imekuwa ikichunguzwa kwa muda sasa. Mwenye nyumba hiyo alikamatwa na maafisa wa polisi wakati wa operesheni hiyo ya majira ya asubuhi na pia kukamatwa kunaswa kwa magunia 14 na nusu.